Natamani kujua Maila, saizi timu za Tanzania zimekuwa haziwaogopi kabisa Waarabu.
Yes.
Unahisi ni kwa nini? Alafu natamani tujue hivi kwa nini timu za Ulaya kwetu kwao soka limeendelea na kwetu sisi tunataka soka liendelee na sisi Afrika. Kuna namna fulani wenzetu hatuoni zile figisu zikifanyika. Kwa mfano tunaona mechi ya Barcelona wameenda kule kucheza na Chelsea kule England. Hatujasikia figisu figisu kwamba kuna namna fulani. Kwa nini timu za Afrika zinakuwa zinafanyana vitendo kama hivi?
Sasa ni nature mpira wa Afrika ndo uko hivyo, Ni utamaduni
Tuseme ni utamaduni wetu, ndo kama utamaduni wa timu
Sasa
wetu.
za Afrika
kwa nini tuweke utamaduni wa namna kama hii?
ndo tulivyo. Na unajua hii inaturudisha nyuma kwa namna moja nyingine, kwa sababu ukijaribu kuangalia mfano tukizungumzia labda, unakumbuka kipindi ambacho Young Africans anacheza na ilikuwa ni fainali ya shirikisho kipindi kile alikuwa anacheza na USM Alger.
Soka letu kivyetu vyetu. Yes. USM Alger.
Ukijaribu kuangalia mchezo wa ugenini, Young Africans alishinda goli 1-0.
Yes.
Lakini ukijaribu kuangalia USM Alger walikuwa wanajua kabisa kwamba sisi tuna advantage. Hata ikiisha 1-0 bado Young Africans atachukua ubingwa.
Yes. Tuna gola ugenini, yeah.
Kuna ile kujiangusha,
Yes.
Mipira inachelewa kuingia uwanjani.
kupoteza muda. Yaani just imagine watu wanaanza kupoteza muda dakika 45 za kwanza.
Yes.
Mpaka mpira unakuja kukamilika unapoteza. Lakini kwa wenzetu hatuoni kitu kama hicho, na ndio maana nasema hii ni desturi yetu. Lakini hii desturi kuna namna pia inaturudisha nyuma.
Yeah, kabisa.
Inatuharibia soka letu kwa namna.
Yaani inaturudisha nyuma kwenye kupiga hatua kwenye soka. That's why tunaanza kusema kwamba unajua it's like kama mpira wa Afrika unaonekana kwamba uko vile vile kila siku. Yaani hatupigi hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kila siku.
Na hii sasa inakuja kuonekana hivyo kwenye michuano mikubwa, si ndio?
Yeah, kabisa.
Kwa mfano mtu kama Ahly ambaye ni bingwa wa Afrika mara 12 sijui, si ndio? Ameenda kwenye Club World Cup juzi, katolewa hatua ya makundi, si ndio?
Makundi, yeah, kabisa.
Tena kwenye kundi ambalo yuko na timu kama Inter Miami sijui na vitimu vingine havieleweki vya wapi huko vimemtoa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna some point pia Afrika timu zinashinda, lakini sio kwa uwezo wao tu, bali kwa factor nyingine pia za nje ya uwanja.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ukienda kwa watu ambao hawana vitu kama hivyo, si ndio?
Ambao wao hawana hivyo vitu na kuwa vigumu sana.
Yes, wewe kuweza kuwafunga inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo ni kuendelea kujifunza, lakini kwa sababu sasa tumeshaifahamu ndo desturi ya mpira wa Afrika, si ndio? Na timu zetu zinashiriki hiyo michuano na zinataka zishinde, zifanye nini, si ndio? Kwenye miaka hivi karibuni tumeona wamekuwa wakiandaa hizi safari zao, kabla ya kwenda wanajipanga sana, kwa maana labda ya kutuma timu ya kwenda kufanya maandalizi, sijui maandalizi ya hoteli, kupokelewa airport na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Wamekuwa wakifanya hayo na ndio maana hata tunaona siku hizi timu zetu zinaweza kwenda kucheza huko zikashinda au zikachukua sare, si ndio? Yes, kwa hiyo ni mazingira ambayo lazima tukabiliane nayo. Sasa unakabiliana nayo vipi? Nadhani tayari wameshaanza kukabiliana nayo. Lakini kwenye issue ya kuwatoa mchezoni players wa Yanga, mimi sidhani kama inaweza kuwatoa mchezoni, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao sio mara yao ya kwanza
Kuna namna bado hawezi kutoka.
Yeah, kushiriki.
kusafiri kwenda kwenye mataifa kama hayo, si ndio?
Yeah.
Sio mara ya kwanza kukutana na hizo figisu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo wamevizoea na sidhani kama itaenda kuwatoa kabisa mchezoni.